Kwa upande huu tuanze kwanza na Ngunguzi leo, maana siku zote amekuwa akitukimbia. Leo tuanze afu tuende kule. Naam, ushindi una maana gani?
Ushindi huu una maana kubwa sana haswa kwa wapenzi wa Simba ambao wamejitolea kuisimamia na kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana.
Naam, shukrani hiyo imetoka kwako, lakini tunamkaribisha nani sasa kwa ajili ya kupokea mzigo au pesa kutoka kwa mama?
Hapa tumepokea fedha ambazo zitakuwa ni sehemu ya ahadi ya Mheshimiwa Rais, lakini ninachoweza kusema tu kwamba tunapeleka salamu za shukurani kwake, lakini kwa serikali kwa kuamua kutoa hiyo, na kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika anafanya hii kazi, naomba uendelee kwanza alafu tutazungumza. Asante.
Haya, wanasema protocol inaendelea hapa na Mheshimiwa Naibu Spika huwa hataki mambo ya longolongo, anasema kazi hesabu.
Hapa tunazo milioni 15 pesa ambazo zimetolewa na Mama Samia kwa hamasa kwa klabu zetu ambazo zinashiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Hamasa hizi zimenyanyua mipira na hamasa katika nchini mwetu kwa kiwango kikubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna anavolea vilabu viwili na hasa kuipatia wafadhili wawili, mmoja upande wa Simba na mmoja wa Yanga. Tanzania timu kubwa ni mbili tu, Simba na Yanga. Tunapongeza Yanga kwa mpira mzuri jana, na leo klabu ya Simba imeshinda. Hii ushindi wa Mama Samia ni ushindi wa Tanzania.
Asante sana. Sasa tunazikabidhi kwa nani?
Kapteni, kapteni.
Na wenzio hapo.
15 mzuri. Bwana usete ubwege bwana, 15.
Nimeziona. Sawa, nimeziona.
Bwana 15 hii.
Nimetimia baba. Asante, asante. Sina la ziada. Kwanza ni washukuru wana Simba wote kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutusupport. Kikweli mechi ya leo ilikuwa ni mechi muhimu sana na ilikuwa na umuhimu sana kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Asanteni sana kwa kuja wote. Lakini pia namshukuru mama yetu, Mheshimiwa wetu Rais kwa kuweza kutupatia pesa hii. Naamini inaendeleza chachu na kujituma zaidi kwa wachezaji katika mashindano haya. Asante sana.